Alisema nasi kuhusu wakati Yesu alipokuwa akiaga akikaa na wanafunzi, akaaga hawa na pia akawapa amri kwamba wapendane na wahudumiane. Leo Yesu anateswa na mwisho atasulubishwa. Tangu tulipoachana jana, nimezimka mzima na Yesu, na Bwana ameendelea kunihimiza macho yangu nitazame msalabani kwa Yesu ili niwe na uzima ndani yangu. Neno tulilosomewa nataka kuweka tu kwa ufupi. Nataka tuangalie kitabu cha waraka wa Ibrania mlango wa 10 pale mstari wa 16 mpaka 25. Lakini hebu nataka kuisoma tu kuanzia mstari wa kwanza ili Mungu atupe picha nzuri, maana pale ni continuation. Mstari wa kwanza yasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiayo. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia kwa maana baada ya kusema, hili ni agano litakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, tatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata picha ya hali ya ondoleo la dhambi mwanzo kwanza, kabla Yesu kusulubishwa pale msalabani. Mara kwa mara mimi nilipokuwa mtoto kwetu, nikikuwa nilikuwa sijaenda kanisani, na nilipata wazee wa kwetu wakiwa na utamaduni wao, kama mtu angefanya mambo Ambao ni kinyume kabisa kulingana na desturi ya familia. Ukienda katika lugha zingine ni kwa Katoliki wanaita amefanya abomination. Lugha nyingine inaita sacrilege, abomination. Mtu angefanya mambo ambao ni mbaya zaidi katikati ya jamii, kwa ukoo. Na angalia sasa huyu mtu matendo aliyoyafanya ishamharibia future, ishamharibia maisha, tena kikwazo katikati yetu, tena ni laana. Akifikia hivyo, walikuwa wakifanya dhabihu ya kuiondoa hiyo kisirani na kuondoa laana na kuondoa uovu, kwa sababu itatatiza jamii, itatatiza familia yake, itatatiza kizazi chake, itasumbua hata na watu kwa familia na kwa ukoo. Kama mtu angefanya mambo ambayo ni abomination, mambo maovu, mambo yasiyofaa, yanayostahili kuhukumiwa. Mimi nikiwa mtoto niliona watu waligombana, ni wajomba zangu waligombana, wakipigana na moja aliua mwenzake, akafa akazikwa. Na sisi hadithi tuliyopata kwamba alipoua mwenzake walisema sasa hawezi kuishi katikati ya watu mpaka hamishwe, atoroshwe. Na kweli tuliona tukiwa watoto wadogo, sikumuona tena. Alihama, walipozika wakahamisha yeye. Kitu walikuwa wakifanya kwamba walikuwa wanaenda kutafuta kondoo ama mbuzi, kisha wakaita mtu special, sijui aliita mganga, sijui aliita mtu gani, wakaita special, ilikuwa na occasion, kisha itachinjwa hiyo kondoo. Ikishachinjwa kondoo imwage damu, kisha atanyunyisha kila mahali, wanasema wanaondoa kisirani kwao. Ndio sasa uko salama kwa sababu kushaondolewa kisirani. Kondoo hiyo watu walichinja wakati hawakuwa na habari ya Kristo. Mahali tumesoma pale utakuta kwamba mara kwa mara kuhani angetoa dhabihu kwa sababu kuondoa kisirani, kama vile mimi niliona kwetu. Mungu akiwa juu mbinguni akiona kwamba hayatoshi, na kwa sababu Mungu ni mtakatifu hawezi kuona dhambi. God cannot tolerate sin, however good you are. Kuna pasia kubwa kati ya mwanadamu mwasi na Mungu akiwa mtakatifu. Ukisoma neno la Mungu mahali anasema kwamba I assure you every deceitfulness will be punished. Kwamba nakuhakikishia kila uovu utapatilizwa. Kila uovu ndani ya maisha ya mwanadamu lazima kitahukumiwa tena na kifo. Na kwa sababu hali zetu kama mwanadamu hatuwezi kuonana na Mungu, kwa sababu hata kuzaliwa kwetu tulizaliwa tukirithi uovu ya Adamu. Tulirithi uovu wa nyanya zetu, tumerithi uovu wa babu, tumeirithi. Unaposoma maandiko asema kwamba wale ambao wamemwasi Mungu, Mungu atahukumu hata vizazi vyao mpaka kizazi cha 4. Ndio sababu unaona sisi wengine tumepata tabu kwa sababu ya uovu Wa babu wa nne wa tatu. Nasema neno la Mungu. Atalihukumu. Ndio Mungu anasema ninakuhakikishia kila uovu kitahukumiwa. Na kwa sababu kuna pasia kati ya mwanadamu muasi, with our nature we cannot see God. Hatuwezi. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na kwa sasa Mungu pamoja na kuwa mtakatifu na kuasi kwetu, lakini Mungu bado alipenda mwanadamu, aliumba na mkono yake mwenyewe, kwa sura yake mwenyewe. Alimpenda upendo wa ajabu. Saa zingine ukiuliza utashinda kuyafahamu. Akili za Mungu haziwezi kuchunguzwa, hazichunguziki. Pamoja na hivyo alimpenda mwanadamu kwa sababu aliumba kwa sura yake mwenyewe. Alipenda upeo. Naye Mungu aliamua, kwa sababu nimempenda mwanadamu na mwanadamu ni muasi, na mimi siwezi kuhusiana na mwanadamu, mimi tatoa dhabihu mwenyewe, tena kutoa dhabihu ya kuvunja pasia iliyoko kati yangu na mwanadamu. Hizi kondoo mara kwa mara zinatolewa, haziwezi kuondoa dhambi. Hata ikitoka inabaki kumbukumbu. Maanake imetolewa na mwanadamu na imetolewa na mnyama. Mungu akasema nataka kuleta kondoo special ambayo damu yake itakapotiririka, ile damu itatoa kabisa, wala itarudi tena, na itatolewa mara moja tu. Ndiyo akatoa Yesu, akashuka, kazaliwa katika mwili ya mwana, akavaa mwili ya mwanadamu, akaeneza habari zote za mbinguni, mambo za Baba na Mungu vile alivyo, na mwishowe ndiyo atakuwa kondoo ya kutolewa dhabihu. Na leo Ijumaa tunakumbuka ile siku kondoo Mungu aliyoleta, kondoo moja takatifu haina mawaa. Mungu akaileta, akapewa katika mkono ya wenye dhambi, na akakubali kuteswa, akakubali kusulubishwa. Na aliposulubishwa, damu iliyotiririka ndio ikawa sabuni, ikawa damu takatifu ya kuondoa dhambi. Tunajua kama mtu yote akifanya makosa must face punishment. Utapeleka shimo la tewa, utachapwa kiboko, maana mpaka ulipe makosa uliyoyafanya. Na kwa sababu kila dhambi, kila makosa itahukumiwa. Mtu yote aliyefanya makosa mbele za Mungu, aliyeabudu sanamu, mtu yote aliyekwenda kwa waganga, mtu mwizi, mwasherati, mzinifu, mtu mchoyo, aliyekaa na hasira na chuki nyingi kwa jirani yake na kwa mama na kwa mtoto, mtu mrongo, mtu wa kusingizia wenzake, asiyeheshimu mama yake, aliyedharau baba na mama, hukumu na kungoja na mateso, utalipa na mwili yako mwenyewe. Na kama vile Mungu anavyosema, usipochunga hata watoto na wajukuu watalipa dhambi uliyoitenda. Tena Mungu ana wivu na mtu anaabudu sanamu. Mungu ana wivu anayekwenda kwa mganga Kwa sababu kila uovu litapatilizwa, siku zako ziaja, na ukilipa haitakuwa rahisi, utapata mateso. Sasa lakini Mungu akatoa alternative, akasema Yesu utateswa. Yesu akateseka, akadhihakiwa, akatemewa mate na mwisho alisulubishwa. Alisulubishwa na kuteswa ni kwa sababu ya dhambi. Alichukua mateso, alichapwa kiboko. Kiboko hizi alipokuwa akichapwa na kudhihakiwa na kusulubishwa, nilikuwa anachapwa makosa zangu na makosa zako. Alichukua nafasi yako ya kuteseka. Alichukua nafasi yangu kuteswa kwa sababu ya dhambi zangu. Akasema wacha mimi niteswe na nisulubishwe ili huyu mwanadamu atakayeniamini yeye asiteswe. Itakuwa ameshachukua mateso yake mwenyewe ili apate kupona. Alilipa gharama za dhambi zetu kusiko, badala ya sisi kuteseka, aliteseka tayari. Alitupa blank check, alitoa check ambayo iko open. Ukitaka check hiyo kulipa pesa zake, no check, uchukue cheki wewe uchore tu jina yako, kisha wewe utapita. Kwa lugha inaweza sema alitoa ticket vizuri. Unajua ukitaka kwenda kupanda basi pakuwe na ticket. Na ticket hii gharama yake ni kuteswa kwa sababu ya dhambi. Sisi tukiwa hivi, utachagua, chaguo ni lako. Usipochagua Yesu, kumwamini kama mimi Yesu nakubali dhambi zangu, nimekubali dhambi za uchoyo, nakubali dhambi ya uzinifu pamoja na wizi, nimekubali, nimezitenda, naomba nisihukumiwe, unisamehe. Na kwa imani damu yako iliyotika msalabani unioshe nayo. Nakubali ulisulubishwa kwa sababu ya dhambi zangu, uniokoe, unitakase. Mungu unisamehe. Nimeenda kwa waganga, hata risi ninayo ndani ya nyumba, chuki iko ndani yangu imekataa kunitoka. Dhambi iliyojaa ndani yetu. Mambo Bwana, ulipokufa msalabani, kifo yako ni kwa ajili yangu. Umwamini Kristo, basi ukufi. Bwana atakusamehe, Bwana atakuosha kwa damu na wewe utapona. Ukikataa kuamini Yesu, utafuata utaenda kutafuta kondoo ajiondoe laana, bado utakufa. Siku hizi damu ya kondoo hazifanyi kazi. Yesu alipokufa msalabani akasema sasa yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposema yote sasa yamekwisha, pasia ilipasuliwa. Ni kwamba anasema kwamba damu ya kondoo ingine nguvu zake ziliisha, they are no longer valid, zimekufa, zime expire, kwa sababu kondoo asiye na mawaa ambaye ni Yesu mwenyewe Amesulubishwa msalabani. Sasa hakuna mtu ruhusa tena kuchinja kondoo wala mbuzi ya kuondoa laana katika vizazi vyao, katika ukoo, katika maisha yake. Ukibaki isipozidi, utaenda kwa mganga na umehukumiwa na utaenda jehanamu, utajiokoa. Yesu akasema basi yote yamekwisha. Mstari wa 14 wa Ibrania anasema hivi: maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa toleo moja tu siku zile alikamilisha hata vizazi vitakavyokuja tena milele na milele. Amina. Napopeleka dhambi msalabani, Bwana uniokoe, ukanitakase na roho yako iazimu kabisa, Mungu, sitaki tena kuwa mchoyo, uniokoe. Mungu hufuta dhambi zetu wala hatazikumbuka tena. Sisi tutapona. You can choose. Chaguo ni lako, lakini ujue kwamba uovu, kila uovu iko na punishment date. Ushaweka appointment na Mungu. Tiketi yako ni Yesu peke yake. Utakapokubali na kukata shauri kwamba Bwana ulinifia dhambi zangu, nazileta mbele za Mungu, unitakase, unisamehe makosa yangu, tena kwa uaminifu kwamba Yesu peke yake ndio mwana kondoo anayeondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Mungu, nimeamini, unitakase, uniokoe. Basi siku hii itakuwa na maana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 96 sijasahau, nilitembea nikivaa risi mkononi mwangu, maana ninaenda kwa waganga. Niliogopa ukoo, wataniroga, wataniua. Nikashika na hofu, nikamfuata mganga, akaniuzia risi, nikatembea naye. Mtu kiwiliwili, sikufaa hata kidogo. Nilitembea hivyo, nilibeba chuki, sikuwa mzuri hata kidogo. 96 nikasikia sauti. Niliposikia sauti ya Mungu, nilikubali ni mwenye dhambi, Mungu unisamehe. Tena zilinisumbua roho yangu. Angalia Mungu niliyemwasi, mwambie Bwana uniokoe, unitakase. Kwa imani nilipotubu mbele za Mungu, Bwana akanipa kibali, nikasikia nimesamehe dhambi zangu. Nilipomwambia Mungu nisamehe dhambi, Bwana akanisamehe, nikanitakasa. Nikasikia uhuru mwingi sijakusikia tangu nilipozaliwa. Nikasikia nimepona, na Mungu alinibadilisha. Akaniambia sasa utaenda kutengeneza mahali ulipanda chuki, ikawa mazito kwangu. Lakini nilipoomba Mungu, Bwana anipa uwezo na ujasiri, nikaenda kama Baba, unisamehe kwa kuchukia. Niregesha risi kwa duka, nikabaki bila risi. Lakini hofu iliniondokea pale pale nilipoamini. Ni miaka 20 na sijarogwa, ukoo hangeweza kufanya chochote juu ya maisha yangu. Kinyume, nimeona Mungu akiwa na baraka nyingi katika maisha yangu. Ndugu yangu, Yesu leo yuko msalabani. Tunafurahi kwa sababu Mungu amekuja kutukomboa. Sasa pale msalabani ni pasia. Tukifika msalabani kwa Yesu, Mungu fungua gate, anafungua njia, anafungua mlango, tuweze kuonana na Mungu wetu aliyetuumba, maana atatutakasa. Ni siku ya shangwe, japo kwa ni huzuni, lakini mwishowe huzuni itakayoleta uzima na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Wimbo wa 260, 267 wa kutoa matoleo yetu.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kwa mwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tazama Mungu wetu, tumekuletea Bwana matoleo yetu. E Mungu mwenye rehema nyingi, tunaomba Baba wa mbinguni ukabariki matoleo haya kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya utukufu wako. Bariki wote Bwana ambao wameweza kujumuika katika hali ya kutolea. Mungu uonekanie Bwana katika kazi zao, uonekanie Mungu katika kila jambo wanalolitenda maishani mwao. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Napenda kutambua uwepo wa mchungaji mwenzangu katika parokia hii, Reverend Elizabeth, akiwa miongoni mwetu. Naomba uje usalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, kwa majina ni Mrs. Elizabeth Omondi. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ni mchungaji mahali pale Bangladesh. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ameweza kunipa nafasi hii. Tangu asubuhi nilikuwa natamani nije nikaweze kuomba pamoja na nyinyi, na kwa sababu kule kwetu ibada itakuwa baadaye, kitu kama jioni jioni. Sasa nikasema badala ya kupita tu niende kule kanisani, wacha niweze ni branch nije hapa tukaweze kujumuika pamoja katika maombi. Kwa hivyo wale ambao hawanijui, sio siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa, lakini kuna wakati tulikuwako hapa karibu wiki nzima wakati wa crusade.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu na asanteni sana. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Nimebarikiwa tu sana na neno hilo na nimetika moyo tu sana sana. Kwa hivyo Mungu atubariki sote.
Amen.
Asante sana Reverend, karibu sana kwa kanisa letu. Pia katikati yetu tulikuwa tumetengeneza envelopes kwa ajili ya kupeana, ya kutoa shukrani zetu siku ya Easter Sunday ambako itakuwa ni Jumapili.
Niganyie nikatoe.
Kwa hivyo kabla tukimaliza maombi ama tusipeane sai, waweza peana, tutapatia ndugu Fondo akaweze kuzipeana kwa congregation. Wale wengine ambao hawako tutawapatia hiyo siku ya Sunday wakikuja asubuhi. Tunaweza kukaa. Tunaendelea na maombi yetu. Tuwaombee watu wa Mungu wa kale, Wayahudi wa kwanza kusikia neno lake kwa maelewano zaidi katika Mkristo na Myahudi kwa ajili ya kuondolewa kwa upofu wetu na uchungu wa moyo, kwamba Mungu atujalie neema kwa uaminifu kwa agano lake na kukua katika upendo wa jina lake. Bwana utusikie.
Bwana kwa neema utusikie.
Tuwaombee wale wasioamini Injili ya Kristo, kwa wale ambao hawajasikia ujumbe wa wokovu, kwa wale wote ambao wamepoteza matumaini, kwa wenye dharau ya wote wanaoikana imani ya Kristo aliyesulubiwa, kwamba Mungu atafungua mioyo yao kwa ukweli, kwa kuwaongoza kwenye imani na utii. Bwana utusikie.
Bwana kwa neema utusikie.
Tuwaombee watu wote wanaoteseka, kwa wale walionyimwa na kudhulumiwa, kwa wote walio wagonjwa, kwa walio gizani, walio katika mashaka za waliokata tamaa, katika upweke wa hofu, wafungwa na wakimbizi, kwa waathiriwa wa mashtaka ya uongo na vurugu, kwa wote katika hatua ya kufa na wale wanaotazama kalio yao, kwamba Mungu katika rehema yake atawategemeza kwa upendo wake. Bwana utusikie.
Bwana kwa neema utusikie.
Hebu na tujipongeze sisi wenyewe na watoto wote wa Mungu kwa upendo wake usio na kikomo, na tuombe kwa ajili ya neema ya maisha matakatifu, ili pamoja na wote waliokufa katika amani ya Kristo Tunaweza kuja kwenye utimilifu na uzima wa milele na furaha ya ufufuo. Bwana utusikie.
Bwana kwa neema utusikie.
E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, weka mateso, msalaba na mauti yako kati ya hukumu yako na roho zetu, sasa na saa ya kufa kwetu. Wepo rehema na neema walio hai, pumziko kwa marehemu, kwa kanisa lako amani na maelewano, na kwetu sisi wakosefu msamaha, kwa maana pamoja na Baba na Roho Mtakatifu uko hai na unamiliki, e Mungu, sasa na hata milele.
Amin. Imetuacha katikati ya kuwa, imetuacha katikati ya kuwa hatujui imeisha, hatujui iko.
Sina hapa watoke kimya bila wimbo. Wapi hiyo? Hiyo ya mwisho
Sikuangalia wapi wa
ya mwisho kabisa. Kimya hata bila kuaga.
nakwambia. Sasa si nyinyi pia ibada imeisha, mwende kwenu. Sasa mwangojea nini tena hapa?